Дорогі українці, дорогі українки, усі присутні, минув рік від того дня, коли відбулось вигнання російських окупантів з нашого міста Буча.
Huko Ukraine, kama nilivyokudokezea, rais wa taifa hilo Volodymyr Zelensky amesema taifa lake halitayasamehe majeshi ya Urusi kwa mauaji ya kiholela walioyafanya katika mji wake wa Bucha, wakati Kiev ikiadhimisha kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu kukombolewa kwa mji wa Bucha uliokuwa umekaliwa na majeshi ya Urusi. Mji huo hata hivyo ulirejeshwa mikononi mwa Ukraine mwishoni mwa mwezi Machi mwaka jana baada ya Urusi kuachana na jaribio la kudhibiti mji mkuu Kiev. Mengi zaidi ni katika ripoti inayosomwa studioni na Lilian Mtono.
Zelensky alinukuliwa akisema kwenye maadhimisho hayo mjini Bucha ambako bendera ya Ukraine ilikuwa ikipepea ya kwamba uovu wa Urusi utazikwa hapo hapo Ukraine na kamwe hawatakuwa na nguvu ya kuinuka tena. Akasema ubinadamu utashika hatamu. Rais wa Ukraine aliwavalisha medali wanajeshi waliofanikisha kuurejesha mji huo, na jamaa wa wanajeshi waliofariki wakati wa mapambano pia walipokea medali kwa niaba yao. Picha za miili ya watu waliokuwa imelala katika mitaa ya Bucha zilisambaa ulimwenguni kote baada ya Ukraine kudhibiti tena mji huo. Kiev ikasema zaidi ya watu 1400 waliuawa mjini Bucha wakati wanajeshi wa Urusi walipoukalia mji huo. Miongoni mwao kulikuwa na watoto 37 na zaidi ya watu 175 walikutwa katika makaburi ya pamoja na kwenye vyumba vya mateso. Hadi sasa Urusi imekanusha vikali madai ya vikosi vyake kufanya mauaji hayo, ubakaji na mateso, na kuiacha miili ya wahanga ikiwa imetapakaa kwenye mitaa ya mji huo wa Bucha baada ya kukimbia. Zelensky anauelezea Bucha kama mfano wa mauaji ya kiholela yaliyofanywa na wanajeshi wa Urusi nchini humo. Kwingineko, huko Belarus, Rais Alexander Lukashenko amesema leo kwamba Urusi inaweza kupeleka silaha zake za nyuklia nchini humo baada ya mapema wiki hii Rais Vladimir Putin kutangaza kwamba Urusi inalenga kupeleka makombora ya kuongozwa ya masafa marefu na mafupi nchini Belarus zinazohofiwa kuibua kitisho kikubwa hata zaidi. Anatoa matamshi hayo wakati wasiwasi ukiongezeka juu ya mzozo kati ya Urusi na Ukraine na fikra kwamba mataifa ya magharibi yanataka kuivuruga Urusi na Belarus, huku akiwaonya wa Ukraine kusahau kabisa fikra ya kushinda kwenye vita hivyo.
Мы не переступим инициативно границу Беларуси.
Hii leo pande zote zinajua kabisa kwamba haiwezekani kushinda. Zaidi ya yote, wa Ukraine wanadhani watashinda.
Нам достаточно своей земли.
Huu ni ujinga.
Я только что говорил о демографической безопасности больше на этой территории, чем есть сейчас.
Haiwezekani kulishinda taifa lenye nguvu kinyuklia. Ikiwa Urusi itahisi kuwa inashindwa, itatumia silaha kali zaidi.
Na huko Moscow, Urusi, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov amesema sera mpya ya kigeni ya nchi hiyo iliyoidhinishwa na Rais Putin inayoelezea mataifa ya magharibi kama kitisho kikubwa cha Moscow. Lavrov amesema katika mkutano wa Baraza la Usalama uliorushwa kwenye televisheni ya kwamba sera hiyo imetambua asili ya kitisho hicho dhidi ya usalama na maendeleo ya Urusi ambayo imechochewa na hatua za mataifa maadui. Marekani inatajwa moja kwa moja kama mchochezi mkuu na kiongozi wa chuki dhidi ya Urusi.